Wapinzani wa Yanga waingia mchecheto. Yanga washinde wenyewe, kwani wapinzani wao Rivers United wanatarajiwa kuwakosa wachezaji wao wawili tegemeo watakapokutana katika mchezo wa marudiano wikendi hii utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo wa kwanza ambao ulichezwa Jumapili iliyopita kwenye uwanja wa Godswill Akpabio uliopo mji wa Uyo, Nigeria, Yanga ilifanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 yaliyofungwa na Fiston Kalala Mayele. Yanga inahitaji sare au ushindi wa aina yoyote dhidi ya Rivers United ili kufuzu nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mujibu wa mtandao wa Rivers United, timu hiyo itamkosa beki wa kushoto Bubu Duru na kiungo wa mshambuliaji William Ukeme. Mtandao huo ulisema pia upo uwezekano wa timu hiyo kuwakosa mshambuliaji wao tegemeo Paul Acquah ambaye alikosekana katika mchezo uliopita kutokana na majeraha yanayomsumbua. Mshambuliaji huyo bado hajaanza mazoezi na wenzake hadi wakati wakiwa katika maandalizi ya kuja Tanzania kucheza dhidi ya Yanga. Na nukuu, wakati huu timu ikiwa inajiandaa na safari ya kuja Tanzania kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Yanga, huenda tukawakosa wachezaji wetu muhimu wawili hadi watatu. Wachezaji wote hao wana majeraha. Bubu na Ukeme walipata majeraha katika mchezo dhidi ya Yanga. Paul Acquah alipata majeraha katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, hivyo ni pigo kwetu kuelekea mchezo huo wa marudiano dhidi ya Yanga, alisema mtoa taarifa huyo. Wakati huo huo, Fiston Kalala Mayele amepiga mkwala mzito kuelekea katika mchezo huo. Striker hatari wa Yanga wa DR Congo Fiston Kalala Mayele ameibuka na kusema kuwa amesikia kauli za viongozi wa Rivers za kutaka kupindua matokeo na kusema kwamba wao waje tu tumalizane kwa Mkapa. Jumapili ya wiki hii Yanga itawakaribisha Rivers United kwenye uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa robo fainali ya kombe la shirikisho baada ya kushinda mabao 2-0. Akizungumza na gazeti la Sports Extra, Fiston Kalala Mayele aliweka wazi kuwa yupo tayari kwa mchezo wa marudiano na Rivers na nia yao kubwa ni kufuzu hatua inayofuata ya nusu fainali. Tangu tulipopangwa na Rivers tulitamani sana kulipa kisasi, jambo ambalo tunaamini litatimia kwa kuwa tayari tumeshawafunga kwao. Kilichobaki kwa sasa waje kwa Mkapa tumalizane tu, alisema Fiston Kalala Mayele.